Yes, of course, mimi naitwa Ali. Leo tulipata nafasi ya kupiga story na mmoja wa wagombea nafasi ya ujumbe wa klabu ya Young Africans pale makao makuu ya klabu ya Yanga mitaa ya Twiga na Jangwani. Leo ikiwa ni siku ya mwisho ya kampeni kuelekea siku ya uchaguzi, siku ya kesho ambayo utafanyika pale JNCC Mwalimu Nyerere, ambapo mgombea nafasi ya ujumbe Rayvanny Maro tulipata nafasi ya kupiga na story na kutueleza haya ambayo ametuambia. Rayvanny Maro ametuambia kwamba akipata nafasi ya kuwa mjumbe ndani ya kamati ya Young Africans hatahakikisha sera ya kwanza ya Young Africans ni miundombinu. Miundombinu ipi? Miundombinu ya Young Africans kuhakikisha kuwa wanakuwa na uwanja wao, lakini pia wanakuwa na mabweni yao, lakini pia wanakuwa na gym na vitu vingine ambavyo vinahusiana na miundombinu. Lakini pia ukiachilia miundombinu, Young Africans wamesema
Sogeza hiyo. Endelea tu, umesema endelea.
ukiachilia kuwa tu ni miundombinu, lakini Rayvanny Maro amesema atahakikisha Young Africans inakuwa ni timu bora barani Afrika, kwa maana ya kuhakikisha inachukua mataji makubwa barani Afrika. Ukitizama katika ligi ya ndani, Young Africans tayari wameshawini kwa asilimia 90. Sasa wanataka kuhamishia nguvu zao barani Afrika. Rayvanny Maro ameenda mbali zaidi na kusema kwamba anatamani kuiona Young Africans inakuwa ni moja ya vilabu vikubwa barani Afrika, kwa maana ya kushindana na Al Ahly, Englebert, TP Mazembe, AS Vita, lakini Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca na Esperance. Vyote hivyo ni vilabu ambavyo Young Africans wanavitizama kama sehemu ya kujifunza. Rayvanny Maro amesema pia watahakikisha Young Africans inakuwa na miundombinu mingine ya kuingizia fedha klabu, si tu kutegemea fedha ya wadhamini ama kutegemea fedha za wanachama, lakini pia klabu inatakiwa kujiendesha yenyewe. Lakini pia Rayvanny Maro ameenda mbali zaidi na kusema kwamba atahakikisha Young Africans inakuwa klabu kubwa barani Tanzania, barani Afrika, lakini pia Young Africans iwe ni moja vilabu vya kuigwa. Lakini pia mwisho zaidi amesema anaunga mkono sera zote za Mheshimiwa Rais Engineer Hersi ambaye anagombea nafasi ya urais lakini akiwa hana mpinzani. Rayvanny Maro ameomba kura za ndio kwa wanachama ambao watapata nafasi ya kuhakikisha wanapiga kura siku ya kesho pale uwanja wa Mwalimu Nyerere Posta. Rayvanny Maro ni mgombea nafasi ya ujumbe ndani ya kamati ya Young Africans